Anaweza kufanya kazi. Kijana ni mtu yeyote mwenye nguvu. Mtu yeyote awezekana awe ni baba, mradi ana nguvu. Biblia inatuambia kijana, vijana tunazo nguvu. Kwa kijana ni mtu yeyote mwenye nguvu, sijui anazifanyia nini au anazifanya kwa wema au kwa ubaya, lakini ni mtu yeyote ambaye ana nguvu. Mkristo sasa, nimeandika hivi, ni mtu yeyote mwenye sifa, mwenendo, usemi, utakatifu na ufanano wa Kristo. Mtu yeyote mwenye sifa, mtu yeyote mwenye sifa, mwenendo, usemi na ufanano, nimemaliza, utakatifu na ufanano wa Kristo. Kwa mabano ni mfuasi wa Kristo, ni mfuasi wa Kristo. Utanisaidia kuandika kitabu hapo chini unayeandika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ile ya 10 na ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 18. Ningekuwa na mtu mzuri wa kunisomea angenisaidia mara moja, maana tuko nje ya muda, nataka tukimbie kwa mambo machache ambayo yatatusaidia kufika kwenye lengo letu. Nisaidie mara moja hapo. Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari ule wa 15 hadi wa 18. Mungu anatuambia kuhusiana habari za mtu mtakatifu. Habari za mtu mtakatifu. Petro wa kwanza takusaidia. Anasema basi sisi tuliomwamini wote tuweni watakatifu kama Baba yetu alivyo mtakatifu. Baba wa mbinguni, Yesu mwenyewe ambaye ni wafuasi wake, tu watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Nitainukuu hiyo mstari. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamuita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu na kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mkombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhabihu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, mliopokea kwa baba zenu. Naishia hapo. Kwa nini nimesoma mistari hii? Kwa kijana ambaye ni Mkristo, kwa kijana ambaye ni mfuasi wa Kristo, kwa kijana ambaye amepewa nafasi ndani ya kanisa la sasa, kwa kijana ambaye anatambua fursa za kiroho, kwa kijana ambaye yuko kwa mchungaji fulani na mchungaji fulani anawaza amwambie kwamba hapa unaenenda kinyume au hapa hauko sahihi, lakini anashindwa kwa sababu ya yeye kujiweka kama kigogo ndani ya sehemu ile. Yuko ndani ya kanisa, lakini hadi mchungaji anawaza amwambie, wewe kijana, si ungetambua kwamba haya mapambo yameharibika, inabidi kuyatengeneza vizuri? Si ungetambua kwamba leo ni Jumapili imefika, inabidi kufanya usafi, kupasafisha hapa? Si ungetambua kwamba kwenye hili kanisa hili hapa kuna magugu yamepandwa hapa, yameshaota, kwamba utengeneze pawe vizuri? Yule kijana ambaye anaenda kanisani baada ya kuona kwamba nina huduma fulani ndani yangu, kwa ninaenda kanisani kufanya ile kazi ambayo Mungu ameniitia, naenda kuimba tu ili niwaburudishe watu kwa siku ya Jumapili. Bado hajatambua ile nafasi yake ambayo Mungu amemweka. Ni kijana Mkristo, lakini bado anayo mambo ya kidunia dunia, bado yuko huko nyuma nyuma, ni kama wale wa ulimwengu, hajafanana na Mungu. Lakini saa ya leo, kuanzia siku ya leo, kuanzia semina ya leo, nataka sasa utembee kama kijana Mkristo ambaye amewekwa tayari katika misingi ya dunia ili amwakilishe Bwana, maana Bwana uko mbinguni anatuwakilisha sisi ambao ni watakatifu, na hapa tunamwakilisha kwa kuwa we are the all like Jesus. You are the youth that represent Jesus character criteria in this world. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia hapa kitabu kimoja, nataka nikwambie kitu kimoja kuhusiana Na hizi sifa alizonazo huyu kijana Mkristo au anazopaswa kuwa nazo, au dunia ambayo yoyote ambayo inawezekana inazo zinafananaje? Inawezekana, hebu nizungumzie katika habari za usemi. Andika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 4, tuangalie habari za Lamek mara moja katika usemi wako 23 hadi mstari wa 24. Ungetaka kupata Biblia nzuri, chukua hii Biblia, mtumishi wa Mungu. Hii ndio nzuri. Nifungulie mara moja hapo. Katika usemi Lamek anasemaje?
Mwanzo.
Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa 23 hadi 24. Anasemaje?
Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu,
Lamek akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za Lamek, rudia,
sikilizeni usemi wangu,
sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha.
maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kumchubua.
Achia hapo hapo. Anasema sikilizeni, sikilizeni usemi wangu. Hebu nimalizie na mstari wa 24. Ndio mstari wa 24 hapo.
Kama Kaini akilipiwa kisasi mara saba,
Kama Kaini akilipiwa kisasi mara saba, hakika Lameki atalipiwa mara 77.
hakika Lameki atalipiwa mara 77.
Nataka kuelezea nini kuhusiana na usemi huu wa Lameki aliyokuwa anawaambia wake zake. Huyu anawaambia wake zake kwamba wamsikilize kwa habari ya uovu wake, kama kijana anayechukua. Biblia inatuambia kwamba kama Kaini alifanya uovu mara 7 tu, mwenyewe Lameki ambaye ni mtoto wake atahukumiwa mara 70. Maana yake imezidishwa mara 10, 7 mara 10. Sasa kwa kijana wa sasa ambaye sasa anasema kwamba anatembea na Mungu, lakini bado hajaweka zile characteristics, zile sifa ambazo zinampasa tembee na Mungu au kumuona Mungu iko ikoje, anatembea kikawaida kawaida, anatembea kama haelewi anapaswa kuwaje ndani ya nyumba ya Mungu, na anakuwa kama huyu anaye hata usemi wake anaoona kwamba ndio unafaa kwa sababu ameuiga duniani, sio ufanani na ule wa kimungu, anaweka vya kwake mwenyewe anavyovitaka, na ndani ya nyumba ya Mungu ndivyo anataka aenende vile vile. Hebu waza, neno la Mungu linataka uwe hivyo, neno la Mungu linataka uenende hivyo kama wewe unavyotaka. Je, wewe umewekewa msingi, wewe ni msabato, umewekewa kwamba utembee hivi na hivi. Je, ni hivyo hivyo Bwana ambavyo anakuambia utembee ndivyo unavyotembea? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Mungu, fuatisha kwa makini. Huyu Yesu jinsi alivyokuwa, Yesu alivyokuwa Mkristo, Yesu ambaye ndio kiongozi wetu, ndio role model wetu, ndio role model wa maisha yetu kama Wakristo ambao tumeokoka, kama vijana ambao tumeokoka. Hebu tumwangalie alikuwaje. Nifungulie mara moja sura ya 53:1 Isaya. Alikuwa kuwaje huyu Yesu ambaye tunamfuata hadi wa leo, ambaye tunamuona kana kwamba ndiye anayetufundisha wokovu? Ulikuwaje? Aliishije? Alitakatakaje katika maisha ya sasa ambayo tunaishi sasa? Je, ni kama sisi ambavyo tunataka? Je, ni kama wewe ambavyo unajiweka? Wewe ni kama wewe ambavyo umejigrade au umejiweka katika wingu fulani, hutaki kutoka, na Bwana ameshindwa kukutumia kwa sababu hujui fursa za kiroho za kutembea nazo. Unatembea kivyako vyako mwenyewe, unatembea kama unavyotaka. Hujui the criteria that Jesus wants you to go through. Siku ya leo, semina hii ya siku ya kwanza na siku ya kesho, kama Mungu akipenda, nataka ujue ya kwamba Mungu huyu, Yesu huyu kwanza ambaye tunamwitia kwamba Yesu nisaidie, Yesu nifanye hivi, jinsi alivyokuwa, jinsi alivyojiweka, jinsi wanadamu ambavyo walimuona kama hafai. Nisomee mara moja mtumishi wa Mungu hapo. Sura ya kwanza, soma mstari hata mitatu mara moja.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Sikia, ni nani aliyeamini habari ambazo tumezileta? Anasema, na mkono wa Bwana umefunuliwa nani?
Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo
Maana alikuwa mbele zake, sikia hapo, kama mche mororo
na kama mzizi katika nchi kavu.
na kama mzizi katika nchi kavu.
Yeye hana umbo wala uzuri,
Yeye ana umbo, yeye ana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani.
na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao,
Alidharauliwa na kukataliwa Na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao, alidharauliwa.
alidharauliwa, wala hatukumuhesabu.
Achia hapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huyu mtu ni kama mtu ambaye alikuwa hata watu, yani akipita hapo watu wakitazama uso wake, jitu mbona kama ibada, kama una masongosongo, wala hakuwa kama ile movie ambayo mnaiangalia kwamba alikuwa mweupe sana, wala hakuwa na umbo zuri kama mnavyoona ile filamu ile ya mtu yule ambaye yuko wapi sijui, alirekodi alijiact kama Yesu yule tu alikuwa mtenda dhambi fulani hivi. Sasa hivi ndo amekuja kumpata Yesu, ndo amekuja kuokoka, yuko ndo amekuja kuokoka, sio kama yule ndio Yesu mwenyewe. Na watu wanamweka na wanamsujudia yule, wanaonesha ni ishara. Ukiwaambia huyu ni nani, wanakuambia tunaonesha ni ishara, tunavuta hisia. Wewe utafutaje hisia kwa mtu ambaye ni mwanadamu kama wewe, ameweka sura yake mwenyewe, kwa kuwa ni mweupe tu, unataka navuta hisia za Yesu kivipi? Yesu asifiwe sana.
Amina.
Navuta mateso ya Yesu nikimwona hivi. No, no, it is not real. Na ile ni sanamu kama sanamu zingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wala hairuhusiwi wala haitakikani kwa Mkristo ambaye ameokoka kujilinganisha yule au kupeleka yule kama Yesu mwenyewe. No. Yule Yesu alidharauliwa dada. Sikia, wewe ambaye unataka uwe na sura nzuri, wewe unataka kujiremba vizuri, wewe unataka kwamba kasura kako kawe unajiremba mwili uwe kama yai, unajibeba beba vizuri. Sasa Yesu mwenyewe alipokuwa anapita sehemu, hata wale watu waliokuwa wanamtazama walikuwa wanajificha nyuso zao. Ule mstari waliotaka kusoma pale, walimzania kwamba kama amepigwa na Mungu vile, kama Mungu amemwacha, kumbe haki ya Mungu iko pamoja na yeye, na anaamua kwa haki na anampendeza Mungu. Ni mdada ambaye ameokoka sawasawa, wala hafanani na wa ulimwengu, amejiweka tayari kwa ajili ya unyakuo ambapo Bwana akija atamkuta vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hakutaka aheshimike kama wewe unavyoheshimika. Alipewa maneno yote ya kudharauliwa kwa ajili ya neno jema, kwa ajili ya ufalme. Hakutaka kushibashiba kama wewe unavyotaka, hakutaka kujiweka kama wewe unavyotaka. Alikuwa unique, alikuwa mtu mmoja ambaye ni wa kipekee katika ulimwengu wa leo, na kutaka wewe kijana Kristo uwe wa kipekee kama Bwana, kama Yesu Kristo naye. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Yes. Amen. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Nimesahau kitambaa changu kwa kuna watu kwenye huduma fulani mara moja. Ninashukuru Mungu, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hiyo ni Yesu itakusaidia sana. Utakimbia sana, utasogea mistari ya chini, utasoma mwenyewe. Huyu Yesu alikuwaje ambaye anatuwakilisha hapa duniani? Huyu Yesu ambaye umemwamini, umeokolewa, umetolewa katika giza, umetolewa katika mikono ya Ibilisi. Yamkini hata mwisho wa mwaka huu ilikuwa ndani ya ukoo wenu au anakufa mtu mmoja mmoja, but there is a connection that Jesus cut through. Anaweza kukutenganisha na hizo madhabahu na ukoo huo, na sasa hata yale magonjwa ambayo yalikuwa yanakufuatilia yamepotwa, hata wale waganga vilinge vimeanza kuangushwa. Wewe ni nani sasa? Tambua ya kuwa anapaswa kutembea na Mungu dada.
Amina.
Tambua pole pole, pole pole, tunaenda pole pole, mwana wa Mungu. Umetengwa kwa ajili ya kazi maalum. Mkristo uliokoka, Mkristo uliokoka, ninaomba Yesu awe role model wa maisha yako. Yesu awe mfuasi, awe uwe na sifa kama za kwake ukiwa mahali hapa CB. Ukimtazama Yesu alivyokuwa, ukisoma ile mstari Yesu alivyokuwa, akiamua hafanani na wewe mtu wa Mungu, hafanani na wewe jinsi ulivyojiweka, wala hakuwa na kiburi cha kutokuja ibadani, wala hakuwa wa kujipenda mwenyewe kama wewe unavyojipenda mwenyewe, wala hakuwa wa kusema sema maneno Ya uovu, hakujiweka kwenye vikundi kama vya kwako, hakuwa na hasira kama ya kwako, hakuwa na usemi mbaya kama wa kwako. Alikuwa mtakatifu wa mtakatifu, mtakatifu, na tunampa tiki zote zote, na aliyemzaa alikuwa mtakatifu mdada, na ni Yesu mwenyewe ambaye aliingia tumboni mwake, alitoka akiwa mtakatifu, na Yesu haingii ndani ya mtu asiye mtakatifu. Sijui kwa nini naelekezwa nipaelezee hapa, naomba nikuelezee, huenda kama hichi kitu kamsaidia mtu. Alikuwa hivi huyu mtu, huyu Yesu. Moja nimekwambia, alikuwa mtu wa kusaidia watu. Huyu Yesu alikuwa mtu wa kuheshimu watu, hajawahi kujiinua, hajawahi kujikweza kwa mtu yeyote. Aliona watu wote ni kama sawa, hakujitenga kwa watu wowote, aliwaona kama wote ni sawa. Aliwaambia neno la Bwana ndilo lilikuwa limempeleka, wala hakuona wana dhambi kwamba ni watenge, hakuona hawa hawafai kwamba ni waweke pembeni, wala hakutaka ushindani wowote kama unaoutaka, kama yule anaoutaka. Akiona mwenzake amefanya hivi, kikundi hivi kimefanya hivi, anataka awaige afanane nao. Wala Yesu hakuwa vile, alitaka tu mmoja awe sawa, awe sawa, awe sawa. Wala alipokuwa akipata chakula, alikuwa akiwaambia hata mitume kwamba angalau wewe uliye na mavazi mawili, uliye na nguo mbili, uliye na viatu viwili, oh, mpatie yule maskini, usiende ukamcheka. Ndani ya kwenu mko wawili, mko watatu, mwenzako analala njaa, ana chochote, unamcheka, unataka umshauri tu kwamba si unaona mimi nina mtu, kwa nini na wewe usipange kuwa na mtu? Kwa nini na wewe usitembee kama mimi? Ana simu kubwa kama wewe, kama ya kwako, unataka.